Hiyo ndio zawadi ya kwanza. Zawadi nyingine tumeona kwamba lazima mshiriki awe na record label. Record label ambayo tunafanya nayo kazi kidogo jamaa hajafika. Kwa hiyo tuna sign mkataba na record label ambayo ni Switch Studios. Nafikiri mnamjua Quick Rocka. Kwa hiyo tuna sign mkataba na Switch Studios ambayo Switch Studios ndio wata invest hela kwa mshindi. Unaona, worth 30 million. Tumeshafika hapo tayari, tumeshafika kwenye 50. Kwa hiyo record label inamsign mshindi, record label ita invest kuhakikisha huyu mshindi anakuwa star. Sorry. Kwa muda wa mwaka mzima. Na mkataba unaweza kuwa renewed kama kuna mafanikio. Sisi kama Benchmark tunampa mshindi wa record label kwa mwaka mzima. Sisi tulitakiwa labda tuchukue labda percentage kama atafanya vizuri, lakini sisi tunawapa record label mshindi kwa mwaka mzima mpaka tuone maendeleo yake, then tunaweza tukaongelea mambo ya percentage. Lakini kwa sasa hivi tupo serious, tunataka mshindi awe serious, awe managed. Kwa hiyo thamani ya record label ambayo ata invest hela ni 30 million. Sisi mshiriki wa Bongo Star Search mshindi atachukua 10 million kutoka Bongo Star Search, na watakaofuata wengine, mshindi wa pili milioni 1.5, mshindi mwingine, wote watapata kifuta machozi top 3. Na of course top 5 wao wote pia wameshaonwa na record labels tofauti. Kwa hiyo kuna wengine tayari wameshapata watu wa kuwa manage, wanangojea tu mashindano yaishe. Kwa hiyo this year lazima kieleweke, lazima star atoke Bongo Star Search. Mmenielewa? Kwa hiyo ndio hivyo, thamani kubwa zaidi nafikiri itakuwa na manufaa zaidi, kwa sababu tunasikiaga sana lawama hawatoki, ni lazima watoke kwa muda, na mikataba itakuwa ni mikali sana, na label itakayokuwa na manage mshindi wa Bongo Star Search. Asante. Dada hapa anatoka Boom Pesa, ongelea pia zaidi, lakini mimi nimeona niseme hivyo kwamba mtu asije akahangaika anatafuta tickets. This time it's as invites only, na itaonekana kwenye TV on Sunday. Of course itakuwa ni recorded show. Karibu. Yani so live.
Moja kwa moja Bongo Star Search mwaka 2018 ndio kipindi bora naweza kusema kupitia Star Times, ambao nikizungumza kipindi bora nazungumza kwenye local contents. Kwa hiyo tunaomba tuwaambie Watanzania kwamba kama waliona vitu vingi huko nyuma, tulivyoanza kwenye audition, tukija kwenye stage performance mpaka hivi sasa ambao tunaelekea fainali tarehe 23 ambayo itakuwa Jumapili. Mimi nawaambia Watanzania hii ni fainali ya tofauti. Kama mlivyoweza kuona kwenye upande wa zawadi, BSS haijawahi kurudi nyuma, kila siku inaenda mbele, nikimaanisha kwamba mshindi wa mwaka huu anaweza kupata zawadi yenye thamani zaidi ya milioni 60. Lakini vile vile kwa mara ya kwanza kupitia Star Times pekee tumeweza kurusha vipindi hivi kila siku ikiwa na mwendelezo, na tunaweza kuwaambia Watanzania huu ndio wakati wao ambao wale ni wateja au si wateja, tunaomba huu ni wakati wa kuungana kwenye familia ya Star Times ili usihadisiwe na mtu kuweza kuangalia fainali ya kipekee ya Bongo Star Search 2018 siku ya Jumapili tarehe 23 saa 3 kamili usiku. Show hii itaruka kupitia Star Times Swahili. Kwa hiyo tunawaambia Watanzania wote wale ambao wana vingamuzi vyetu walipie vifurushi vyao, na vile vile hapo hapo tunaendelea na kampeni yetu ambayo tunawaambia lipa tukuboost, tunawaboost kwenye kifurushi cha juu zaidi. Na wale ambao sio wana familia, huu ni wakati wao wa kununua vingamuzi vya Star Times kuweza kushuhudia fainali hii kubwa. Na katika hao washindi vile vile si tulikuwa na mashindano ya Star Times On, yule mshiriki ambaye alikuwa ana watu wanaweza kuingia kwenye Star Times app ambayo inaitwa Star Times On, ambao unaweza ukamvotia kwa siku zaidi ya mara 5.
Kwa hiyo na siku hiyo vile vile tutatangaza mshindi ambao zawadi tutatangaza pia siku hiyo hiyo, sitaweza kuizungumza hapa, lakini tutatoa zawadi kubwa kwa huyo mshindi.